Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Good evening, Nigerians.
E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote, Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bwana, leo hataki kabisa kuwaachia hawa watu. Mange Kimambi hataki kabisa kuwaachia watu. So amemsogeza hapa Mama Dangote. Amemleta hapa Mama Dangote. Hii ni baada ya mama yake Tuface kuwa amemchana Natasha kwamba ni kama amemroga Tuface, ni kama amemroga 2Baba, kwa sababu 2Baba unaambiwa hasikii wala haoni kwa Natasha. Sasa mama amemwambia 2Baba, lakini 2Baba akaona hamuelewi. Mama bwana, mamake mzazi na Tuface akaamua kujirekodi video na kuiposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi ameposti hiyo video, hebu nadhani tumsikilize hapo.
Good evening, Nigerians. My name is Mrs. Rose Idibia. This message is for Miss Natasha Osawaru of Edo State. I'm calling on all mothers in Nigeria to help me beg her to release or to free my son. My son is going through a divorce process and he's clearly not in his right sense. I know my son. This is not him. Please, Natasha, the bead you put on his hand and on his neck, remove them and free him.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza mama yake Tuface, Mange Kimambi akaja akasema, Mama Dangote, sasa na wewe ustuangushe. Anasema wakanga sumu. Umemuona mama yake Tuface alivyojitoa akili. Anasema kwamba kamkataa mkwewe kimya kimya, mwanawe akawa hamsikilizi. Mama akaona isiwe tabu, anasema shida isiwe shida, akajirekodi kabisa akaposti kwenye mitandao ya kijamii na kojoa na kuaminia Mama Dangote, fanya jambo na wewe. Anasema kwamba ila mamake 2Baba akajua kunichekesha, sio kwa kujilipua huku aisee. So maana yake kitu ambacho Mange Kimambi pia anataka ni kwamba Mama Dangote aingie kwenye mitandao amchane Zuchu kwamba aachane na Diamond Platnumz, aachane na Simba, kama ambavyo kafanya mama yake Tuface kamchana Natasha kwamba aachane na 2Baba. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Dangote hawezi kozi Mama Dangote anang'ata na kupuliza. So huyu hapa anasema eti Mama Dangote hawezi hii kozi Mama Dangote yeye anang'ata na kupuliza. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mama Dangote like your post. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe unapo watakia wenzako mabaya huo unafaidika na nini labda? Huyu akasema kwamba kuna mtu alikuwa anapigania kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu kama Mange. Anasema Mange Kimambi alijitahidi sana kumsifia Zuchu kuwa ni mzuri, wakati ambao nusu ya Instagram walikuwa wanamwataki Zuchu kuwa ni mbaya na sio hadhi ya Diamond Platnumz ukilinganisha na mademu zake waliopita. Huyu Zuchu wenu ndo alikuwa wa kwanza kuanzisha vita na Mange Kimambi, akasahau Mange Kimambi was always positive about her looks. Anasema kwamba her music and her relationship with Diamond Platnumz. Kisa tu Mange Kimambi alisema Gigy Money alilala na Diamond Platnumz kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba something that Gigy herself confirmed later. Anasema Zuchu akachonga mdomo na kumchamba Mange Kimambi. Tena aligusa hadi maisha binafsi ya Mange Kimambi na familia yake juu. Hapo ndipo Mange Kimambi alipobadili gia. Nao useme Mange Kimambi anamuona Zuchu anafaidika, anamuona kwamba anamuona Zuchu anafaidika na anafaidika kwamba nao useme eti Mange Kimambi anamuona Zuchu anafaidi sana. No darling, Mange Kimambi is just returning the energy. Anasema Mange Kimambi pia kwenye mshono, anasema kwamba piga kwenye mshono. Anasema kwamba bado alikuwa wanaanza kupumua pumua. Sasa kwamba huyu kwao watakuwa ni wachawi, sio kwa roho mbaya.
Hiyo ukiuliza Zuchu kamkosea nini hasemi. Huyu akasema kwamba nashangaa sana, halafu eti watu wanamuogopa huyu dada kisa uchizi wake. Kwa sababu kwamba kama tangu mwaka umeanza hujawahi itwa baby, basi fumba macho tuombe. Huyu akaja akasema kwamba shida mama Dangote yeye anang'ata na kupuliza, amerudia comment. Mange Kimambi by the way kwenye comment alicheka kweli kweli. Akasema kwamba kwani huyu hata ingelikuwa mimi ningeingilia kati. Imagine hata divorce haijakamilika jamaa kasha propose mwanamke mwingine. Hapana isee. Huyu akasema pia kwamba hata ningekuwa mama Dangote lazima nifanye hivyo, maana mkwe analeta kipato kikubwa kuzidi hata mtoto, hivyo lazima muda mwingine ajifanye haoni. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba umbea tu wa kuuliza huyo Two-Face mwenyewe simjui. Anasema kwamba nikajua eti nikajua Mama K mdomo koma nisijeitwa mwanga bure. Kwa sababu kwamba ficha hii Mama Dangote asione, anaweza akafanya kweli eti. Akasema kwamba hawezi akakaa kwamba hawezi akakaa kimya ili wazidi kumtumia kwamba hawezi, anasema kwamba atakaa kimya ili wazidi kumtumia Zuchu. Mange Kimambi unakojoa kila siku, anasema kwamba eti unakunywaga lita ngapi za maji kwa siku? Maana mkojo wako waga hauishi, kila siku unakojoa. Yakasema kwamba mama's boy tap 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 tap. Yakasema kwamba sijui kwa nini wamama huwa wana wakataa wakwe zao. Yakasema pia kwamba wanaogopa pesa zitaenda kwa mkwe wake na mali. Anasema mbona hadi wanawake pia wanakataga, especially kina baba, kwamba especially wakina baba wa mwanamke anaangalia utaenda kupata shida. Pili, kama una mali zitapotea. Yakasema pia kwamba mamake Two-Face anapinga mwanaye kumpa talaka mke wake Ani na kumuona na kwamba na kumuoa Natasha. Anasema kwani uelewi jamani? Kwa sababu kwamba hata kama ni wewe usingekubali, maana amemkataa mke wa pili anayetakiwa kuolewa, maana mwanae ana mke japo hamtaki. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe dua yangu hiyo kwa Mange Kimambi, yule dada Domo akimuoa, anasema kwamba atawachamba sana kina Mama Dangote, kina Esima, amaliza wafanyakazi wote Wasafi, subirini tu. So hapa anasema kwamba Zuchu akiolewa atawachamba kweli kweli kina Mama Dangote.